Kile kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 9 hadi ule wa 11, Biblia inafananisha ulimi na chemichemi inayotoa maji aina fulani, ikifananisha kuwa kwa ulimi tunabariki, kwa ulimi watu wanalaani. Lakini haibidi kuwa namna hiyo, kwa sababu chemichemi inabidi itoe maji fulani ambayo ndiyo yanatambulisha chemichemi hiyo. Kuna chemichemi chungu na kuna chemichemi tamu, lakini huwezi ukaona chemichemi moja ambayo imechanganya maji machungu na maji matamu. La, haibidi kuwa hivyo. Kinywa kile kile kikatumika kutia moyo, kikatumika kuvunja moyo. Maneno ya kinywa yale yale yakatumika katika kuharibu na kupatanisha, yakatumika katika kuvunja na kutengeneza. Haibidi kuwa hivyo. Biblia inachotuonya na kutusisitiza juu ya matumizi ya ulimi, lazima tuwe na matumizi ya ulimi ambayo yanakuwa ni chemichemi iliyo njema. Ni maneno ambayo yanatumika kutia moyo, maneno ya kufariji, maneno yanayobariki na maneno ambayo msikiaji anayasikia atakuwa ana kiu na shauku ya kuendelea na kutaka kusikia tena. Hatataka kusikia tena endapo hayo maneno yatakuwa yanafanyika kuwa faraja na fadhila kwake, lakini hatataka kusikia maneno ambayo yatakuwa ni sehemu ya kumkatisha tamaa, ni sehemu ya kuvunja moyo. Kama watu ambao tunaishi katika jamii ya leo, haijalishi ni Mkristo au sio Mkristo, utakutana na watu katika sehemu tofauti tofauti za maisha haya. Lazima ujue kiungo kinachoitwa ulimi ni kiungo ambacho ni kama chemichemi, na maji yanayotoka humo watu mara nyingi huyanywa na uonja ya ladha namna gani hayo maneno unayotamka. Swali ni hili, je, kinywa chako ni chemichemi ya aina gani? Maneno unayotamka ni ya namna gani? Ni matamu kwa namna ya kwamba yanatia moyo, yanafariji, ni maneno yanayobariki, ni maneno yanainua, au ni machungu yakiwa na maana ni maneno yanayovunja moyo, ni maneno yakatisha tamaa, yanayoleta hali ya watu kugombana? Basi siku ya leo kupitia neno hili unafanya uchaguzi huu ya kwamba nataka kinywa changu kiwe ni chemichemi njema ya namna ambayo wengine wakiyasikia maneno haya yatakuwa yanawatia moyo. Ni maneno yatakayokuwa yakubariki, ni maneno yatakayokuwa yanawapa wengine nguvu ya kuendelea mbele, na hivyo watakuwa wanatamani tena waje kuchota maji haya, kwa sababu ni chemichemi njema. Wasikie hekima, wasikie maneno yenye amani, wasikie maneno yenye upendo, wasikie maneno yanayofariji, wala wasisikie maneno yanayolaani wala wakatisha tamaa. Shalom na Mungu akubariki. Kumbuka kusubscribe na kushare. Kwa majina anaitwa Alpha Aldo. Mungu akubariki.